Kanisa tu ama kanisa fulani, watu wakiona mtu anaingiwa na mapepo na mashetani, akiingiwa na mapepo na mashetani ataanza kusema kanisa iko na pesa mingi, wanatoka masadaka, wanapelekana wapi? Hiyo sio mtu anaongea, ni mashetani iko ndani yake, inaangalia yale matoleo. Kwanza jambo moja, yeye anafaa kulaaniwa kwa sababu hafai kuongelelea sadaka. Sadaka sio ya kuongelelea. Naona wakati inaletwa kwa madhabahu sio pesa, tunaletaka kama sadaka. Sema amen. Na ndio watu wengi wanakuanga na wazimu. Naona mtu anatembea anapigwa na wazimu, aliingia kanisani ameimba viti, anapatwa na wazimu. Ameingia kanisani ameokota vitu fulani vya kanisa. Anaingia kanisani anakimbiza keyboard. Anaingia kanisani anaimba sipika. Wewe unaona ni kawaida tu. Mchungaji anabaki akihangaika, nimeibiwa vyombo vyangu, unaona ni kawaida, lakini kumbe si kawaida. Yule mtu maisha yake itakuwa ni maisha ya kuhangaika, anapatwa na wazimu. Unaanza kusema mtoto wako kwani aliharibika. Wewe hauna shida, mtoto wako aliingia katika mahakama ya Mungu, aliingia katika treasury ya Mungu, na ukigusa treasury ya Mungu maisha yako lazima iharibike. Sema amen. Kwa hivyo lazima tukatae kila roho ya premature death inaanza kutuandama katika maisha yetu. Na kama ni kitu fulani kinazuilia ya kwamba tusiishi vizuri, tunafaa kukataa na sisi tukapate kutembea kwa imani, tumwambie Bwana ni asante. Sema amen. Tunafaa kutembea bila wasiwasi, tumwambie Bwana tunakuhitaji katika maisha yetu. Na mstari ule wa 11, 11 ama ni 12? 12, maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Aliweka fanya hivyo kuweka Kristo Yesu tayari kwa maziko yake. Yes. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Yes. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Kumbe hata Yudas kuna kitu aliitisha, akaomba kitu fulani ili asaliti Yesu Kristo. Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalia uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakiandaa Pasaka. Basi ulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia wakikula chakula pamoja, mmoja wenu atanisaliti. Kumbe Yesu alikuwa anajua kila kitu. Alikuwa anajua katikati ya wanafunzi yao kuna mmoja atatokea katikati yao na atakuja kunisaliti. Sema amen. Na ndio unaonanga wasaliti wako katikati ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaliti tu wengi tu wako katikati karibu na wachungaji. Kwa sababu yule mtu anakuchekeshanga, anakuambia I love you daddy, na si daddy. Ni roho ya kuonyesha tu daddy, lakini daddy ni nani? Yaani unajua ukiita mtu daddy, unavaa kuwa kuna gharama unalipa. Unaonyesha matendo ya mtoto, matendo ya mwana kwa baba. Sema amen. Lakini sio daddy, lakini ile daddy haina heshima.
Mimi naona nikiitwa na watu wengi ndati, hata watu si wa hapa, watu wako mbali, si haleluya ndati. Sasa lakini yale matendo yule mtu ninapotazama hayaambatani na kuitana kule, mpaka naogopa. Mtu ananiita ndati, naogopa kwa sababu already yule mtu ni sawa, yeye kwake ni sawa, ameongea vizuri, lakini matendo yako wapi? Unakutuma kasoda natuma no ndati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndati hii ina ile meaning yake. Ni kama leo naitanga baba yangu ndati ama mama yangu mama, na kutoka Januari mpaka Disemba hata siwezi mtumia sukari, na nasema ni mama, ati mami ndati. Sasa itakuwa nini mahali pale? Kwa sababu already itakuwa imebaki jina, lakini yale matendo yamekufa. Ni kama nitakuwa na roho ya premature death. Yaani niko na roho ni kama nilikufa kitambo ingali niko hai. Na ndio tunafaa kukataa leo. Kuanzia leo tukatae roho hii ya premature death katika maisha yetu. Hata chochote utakachofanya, roho ya kukufa kifo cha mapema unafaa kukataa na kumwambia Bwana Yesu akutangulie katika maisha yako, akutangulie sabulini mwako, akutangulie katika mienendo yako, akutangulie kwa maongeo yako, chochote ambacho utakachofanya, Mwokozi mwenye nguvu akutangulie. Haleluya. Akajibu akasema, wakahuzunika. 22, wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkate wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Yaani yule tu ola maisha ni vakuvi. Yaani kumbe Yesu alikuwa anaelewa adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, adui wa mtu ni wa karibu na yule mwingine. Yule tu alipokea pamoja. Kupokea ni kuweka mkate ndani ya chai na kutoa. Ndio tunaisemaga kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweka pamoja na kikombe ya Yesu, Yesu anaweka, wanakula pamoja. Yesu akasema huyo tu tunakula naye karibu ndiye atakayenisaliti. Anaitwa Judas Iskarioti. Saa ingine tukisoma Biblia tunamuita Ikarioti, Ikaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ni mtu anatenda matendo maovu. Yeye hataki Yesu aendelee. Anakula pamoja naye, lakini anajua haujui, nitakuonyesha dawa yako, nitakupika kisu. Na nikikupika kisu utakamatwa, utadungwa mkuki, utateswa mateso, utapandishwa msalabani, ugongewe misumari, upandishwe kofia ya mimba, undungwe mkuki ubavuni mwako, damu itiririke, itakuwa ni dhihirisho hata leo. Damu yatiririka pale msalabani, hata sasa yatiririka pale msalabani, na ile damu inanena mema. Na mchana wa leo nimekuja nikuambie, katika damu hili inanena mema, umwambie Bwana, kataa roho ya mauti katika maisha yangu na mienendo yangu. Sema amen.